Umuhimu wa mkanda kwenye nyumba. Hey, watu wataanza kujiuliza hivi na nyumba kwani huwa inafunga mkanda, kwani na kiuno? Haya, twende tutaielewa tu vizuri tunamaanisha nini. Makosa madogo madogo yanayogharimu mamilioni baadaye. Wamiliki wengi wa nyumba hupuuza mkanda wakidhani ni gharama ya ziada. Ukweli ni kwamba mkanda ni nguzo muhimu ya usalama wa jengo lako. Hii ukisikia nakwambia nguzo mlalo, basi ujue ndio namaanisha huu mkanda au ring beam. Ndio hii. Moja, lazima tujue kwanza mkanda ni nini. Mkanda tunaweza kusema kwa lugha nyingine ni bolti ya zege au tunaita concrete beam inayozunguka jengo lote, kuwekwa juu ya kuta kwenye levo ya madirisha, milango au juu kabisa kabla ya paa. Huunganisha moja kwa moja na nguzo na kuta ili kulifanya jengo liwe kitu kimoja na imara sana. Mbili, kwa nini mkanda ni muhimu sana? Mkanda huunganisha kuta zote za jengo kuwa mfumo mmoja imara, ndio maana ni muhimu sana. Husababisha uzito, husambaza uzito wa paa au slabu kote, uzito unakuwa sawa kwa sawa, una balance uzito, hakuna sehemu kuzidiwa. Huongeza uimara dhidi ya upepo mkali na matetemeko. Huzuia kuta kupasuka au kupinduka. Hufanya nguzo na kuta kufanya kazi kwa pamoja. Tatu, faida za kuweka mkanda: huongeza maisha ya jengo, hupunguza nyufa, yanamaanisha crack kwenye kuta, hufanya jengo liwe salama zaidi, hutoa msingi mzuri kuzeeka paa. Wakati wa kuwezeka paa huwa inakuwepo tena rahisi sana mafundi na kuwezeka, watu wanapata raha sana nyumba iliyovikwa mkanda, kwa sababu huwa hakuna mtetemeko wote, fundi tetemeka au kuta kucheza cheza huwa haipo hiyo. Hubeba mzigo wa juu kwa usalama. Nne, madhara ya kuacha mkanda: kuta hupasuka kirahisi, jengo linakuwa dhaifu kimuundo, hatari ya kuta kuanguka wakati wa upepo au tetemeko. Paa linaweza kusababisha kuta kusambaratika. Yaani uzito ule wa kaa, ukishapiga mbao zile kenji ukaweka na bati, ndio pale ule uzito wake huwa unasababisha baadhi ya kuta kupata tatizo, hitilafu, kupasuka na baadhi ya sehemu nyingine kuanguka. Gharama kubwa za matengenezo baadaye napokuwa nimejitokeza tatizo natoka kuelezea. Majengo mengi yanapasuka au kuanguka, chanzo chake ni kukosa mkanda au mkanda kuwa dhaifu. Tano, aina za mikanda kwenye ujenzi. Hizi aina za mikanda hii ya muhimu ipo tatu. Licha ipo zaidi ya hii, lakini nitakayozungumzia hapa ni mitatu ambayo ni ya muhimu. Moja, mkanda wa chini. Hii ni juu kidogo ya msingi, namaanisha ule tu, kama mnavyoangalia hii picha unavyoona hii video, sawa. Tupomaliza kujenga msingi, tukapiga box kisha tukamina zege. Huu ndio mkanda wa msingi, juu kidogo ya msingi. Mbili, mkanda wa madirisha, milango, hii tunaita renter bend. Ile ambayo ukishamaliza kujenga jengo lako umefika hatua ya usawa wa madirisha na milango level ile ya juu, basi mwisho wa siku tunatakiwa umimine zege pale, ndio hii ninazungumzia. Alafu na tatu, mkanda wa juu roof bend kabla ya paa. Hii kama vile unavyoiona hapa, huu mkanda tunamimina juu kabisa kwenye tofali ya mwisho ya ujenzi, ambapo kisha mimina huu, hatua inayofuata pale huwa ni kupiga kenchi na kupiga bati, kwa maana kwamba ujenzi unakuwa umeisha. Kwa nyumba nyingi mkanda wa madirisha na mkanda wa juu ni lazima, japo tegemea na sehemu na sehemu, ila mkanda huu wa madirisha ni lazima. Hii mingine kidogo baadhi ya maeneo huwa tunapuuzia, lakini sio kila sehemu huwa tunapuuzia, huwa ni lazima. Sita, muundo wa mkanda, reinforcement. Naanza na nondo kuu, yani inatakiwa zitumike nondo zile kubwa nne. Hata ukitumia chini hapo, ukitumia hata nondo tatu sio mbaya, haina shida. Pia katika hizo nondo huwa inapendeza zaidi ukitumia milimita 12, japokuwa kuna wengine wanatumia milimita 10, lakini inatakiwa utumie milimita 12. Halafu kuna linki hizi tunaita stirrups. Hizi stirrups zipo wengine wanatumia za milimita 6, lakini inatakiwa utumie za milimita 8 kitaalamu. Alafu kila linki unapofunga kwenye nondo Umbali wa lingi moja na lingi lingine inatakiwa kati ya milimita 150 hadi milimita 200. Ila najua kutokana na nguvu za kifedha watu wanatofautiana, wengi wao hutuweka mpaka milimita 450, yani ukubwa wa tofali zima ya block. Zege. Kipimo cha zege hiki kiwe 1 kwa 2 kwa 4. Hapa sitafafanua sana kwa sababu nimefundisha sana kwenye video nyingi zilizopita, ila ni 1 kwa 2 kwa 4. 7. Vipimo vya mkanda. Upana wa mkanda unatakiwa uwe kati ya milimita 200 hadi ya milimita 230, na kimo cha huo mkanda inatakiwa kati ya milimita 200 hadi 200, no, milimita 200 hadi milimita 300. Kimo cha mkanda kiwe hivyo, milimita 200 hadi milimita 300. Kipimo kinachotumika sana huwa ni milimita 230 kwa 230. Hicho ndio kinachotumika zaidi sehemu nyingi. Hatua za kujenga mkanda: jenga kuta hadi level husika. Tengeneza formwork. Ya pili, tengeneza formwork ile kupiga mbao. Tatu, funga nondo kulingana na mchoro. Nne, unganisha na nguzo. Tano, mwaga zege vizuri. Sita, fanya curing. Fanya curing. Hakikisha unamwaga maji ya kutosha. Ukimwaga kati siku 7 mpaka 14 inapendeza zaidi. Labda nihitimishe kwa kusema mkanda sio mapambo, ni ulazima wa maisha na mali. Usipunguze gharama kwa kuacha mkanda. Gharama zake ndogo ukilinganisha na hasara inayoweza kutokea. Kwa ramani bora za nyumba BOQ, ushauri na ujenzi, usimamizi wa miradi, wasiliana na mimi hapa ninayoongea mimi mwenyewe ili uendelee kujifunza elimu ya ujenzi wa nyumba. Hakikisha una subscribe account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Na ukumbusha kwamba ninachora ramani za nyumba aina zote. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kupata ramani ya nyumba uipendayo na upate na bajeti yote ya nyumba yako, na kutumia kwa njia ya WhatsApp, email, inakufikia popote ulipo duniani. Hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tunafunga gypsum board, tuna skim hadi kupaka rangi. Pia tunajenga marumaru. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na upate ushauri bure kabisa kuhusu ramani na ujenzi. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Alamsiki.